Asante ndugu wa Tanzania, wana Mbeya, karibuni kwetu hapa Paradise Mission. Shule yetu iko Mbalizi hapa na tunamshukuru Mungu. Shule yetu ilianza 2021, mwaka huu 2023 tunaenda kukamilisha miaka miwili tangu shule ifunguliwe. Tunamshukuru Mungu kwa makubwa ambayo Mungu ametutendea na tunasema asante Mungu. Kwa sasa tuko mwisho wa mwaka, tunamuomba Mungu aendelee kutupa mkono wake na kutubariki muda wote. Mazingira unayoyaona na unasikia tu sauti hapa na upepo, tumeweza kutengeneza mazingira ambayo ni ya kisasa na ni mazingira ambayo yanavuta, yanaleta ekolojia nzuri kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Lakini na pili, ukiangalia tulichokifanya ni kwamba tunataka kuwafundisha watoto wasome katika mazingira tulivu yenye upepo ambao ni halisi, uhalisia. Miti tuliyoipanda hii ni kwa ajili ya kupendezesha mandhari ya eneo letu. Mimi wito wangu mkubwa kwa watu wote ni kwamba usiogope kuanza, usiogope kuanza. Sisi mwingine ni mwoga, mwingine sio mwoga. Wakati tunaanza kujenga maeneo haya, haikuwa sura hii unayoiona. Hii sura tumeitengeneza na haya mandhari tumeyatengeneza. Kwa jambo zuri lolote ambalo mnaona linafanyika, mabadiliko yote yanayokuja kwenye jambo lolote lile yanaanza na nafsi yako mwenyewe, na mara nyingi huwa mnasema yanaanza na tabia yako mwenyewe. Ukiwa na tabia ya kupenda unachokifanya, haitawezekana hata siku moja ukafeli au ukashindwa kufanya unachoweza kukiwaza. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wote wanaowaza kufanya miradi wasiogope. Sisi ni shule ya tatu kwa sasa. Tumeongeza nyingine Dar es Salaam ya msingi tena. Kwa hiyo tuna shule za msingi, tuna shule za sekondari. Tumeona tuweke mazingira ya kuhudumia watoto sana. Tunaamini mtu yote aliyepata elimu ni rahisi kuyamudu mazingira. Na kwa Tanzania sasa, changamoto kubwa ya vijana ambayo mimi naifahamu ni kutoamini wanachokifanya. Hicho ndio kikubwa sana. Mimi ninaamini ninachokifanya na nakiheshimu ninachokifanya, lakini nakipa muda, na maana nakipa muda wa kukipenda na kukifanyia kazi kwa nguvu zote ambazo Mungu amenijalia. Kwa hiyo ukiniuliza leo kwa nini naendelea kuongeza shule, ni kwa sababu naamini kwenye shule na napenda shule. Kwa hiyo sina mbadala mwingine zaidi ya kuamini kwenye huduma za shule. Kwa hiyo mimi nashukuru, namshukuru Mungu sana, na niwaombee sana Watanzania wengine ambao wanapambana, waendelee kupambana, na maisha ni kusubutu. Ukisubutu hakuna mtu ambaye atakuzuia kufanya unachokiwaza. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote na hasa vijana wenzangu, maisha ya leo yanapimwa sana na jana yetu. Kwa hiyo maisha ya kesho tunayowaza yanapimwa sana na leo yetu. Kwa hiyo leo yetu imejaa sauti za kukatisha tamaa, imejaa watu ambao wanasema hili ni gumu. Mimi nasema usiseme hili gumu, wewe sema fanya, alafu ugumu utakaokutana nao itakuwa ni shule ya kufanya jambo lingine zuri na kubwa zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ni kuendelea kuamini kwamba wao ni bora, na ubora wao ni pale ambapo Mungu amewapa uhai na amewapa uzima, lakini amewapa maarifa. Kinachotakiwa kuongezeka ni tabia njema kwenye maarifa anayowafanya. Tabia njema, watu tukisema tabia njema wanafikiri labda unapaswa kuwa labda muoga au unapaswa kuwa mtu fulani labda ambaye labda huwezi kufanya makosa. Hapana, tabia njema ni Ni uthubutu, lakini ni kuandaa kitu ambacho hata kesho kikionesha sehemu kinatokana na tabia yako uliyoizalisha jana. Saizi kuna sauti nyingi sana, kuna mashindano mengi sana ya kwenye mitandao, wala usiyafuate hayo, kwa sababu maisha ya kwenye mitandao yako hivyo. 90% hayana uhalisia, 90% hayana uhalisia, ni 10% tu unaweza kupata angalau uhalisia. Wengi wanaofanya maisha kwenye mtandao, ukiwafuatilia sana, sidhani kama yale maisha wanayoyaonesha ndiyo maisha yao. Kwa hiyo mimi huwa nasema kwamba dunia imevamiwa na mabadiliko ya teknolojia. Kwa teknolojia hii inaweza ikakutisha usipokuwa makini. Muhimu nini lengo lako? Una lengo gani? Unataka kufanya nini? Wakati gani? Na ndoto yako unataka kuifanya nini katika ndoto yako? Hayo mambo makubwa sana. Ala, hakuna jambo kubwa duniani zaidi ya kuamini kwenye maisha yako. Unaweza kuwa unakula maharage kweli kabisa ya shilingi 200, 300, lakini umeridhika na unachokifanya. Unaweza kuwa unakula mchicha kavu kabisa, lakini kwa sababu unaridhika, kile ni chakula unakifurahia, na hakuna mtu atakayesema huyu bwana kala mchicha. Ni wewe mwenyewe ukiamua sasa kutaka kushindana na maisha yako ambayo siku ya siku hayana refa. Oh, maisha hayana refa. Refa wa maisha ni Mungu peke yake. Usije ukategemea kwamba kwenye maisha hapa au kwenye mchakato wa kufanikiwa kuna mtu anaitwa refa. Hayupo mtu anaitwa refa. Refa mkuu ni Mungu na tabia yako na kujali muda wako. Huyo ndio refa. Kwa hiyo ukikaa vizuri unaweza ukawa unaamka asubuhi ukajiona wewe hufai, lakini kumbe Mungu amekuandalia jambo kubwa sana. Kinachotakiwa kufanya ni kwenda kukifanya. Ama umekosea au umepatia, kinachotakiwa ufanye. Sasa kukosea ni jambo lingine, kupatia ni jambo lingine. Kukosea kuna mafunzo, kupatia kuna mafunzo. Kwa hiyo mimi sio muumini wa kuogopa jambo. Lakini kingine ambacho kimekuja siku hizi ambacho vijana wengi nafikiri hicho wakiepuke sana ni maisha ya kukopi. Maisha anasema mimi na yaani anakopi sana, anakopi maisha. So kukopi maisha athari yake ni kubwa sana, kwa sababu huwezi ukaya, unajua kitu sicho chako. Ukivaa hii kofia kwa mfano kama sio yako, sasa unapotembea sehemu utatamani uivue, kwa sababu si ajabu mwenye nayo ataiona hiyo. Kwa hiyo unataka ukivaa kiatu sio cha kwako, ukiangalia kile kiatu anakuwa na furaha yule aliyevaa kanda mbili za kwake. Kwa hiyo ni vizuri ukajivunia ulichonacho kuliko kujivunia kitu ambacho wewe huna na huna uwezo wa kukipata kwa wakati huo. Ni vizuri ukafahamu kwamba kupata kitu ni mchakato. Mimi naamini kwenye hilo. Kwa hiyo mimi sio muumini sana wa kuogopa eti ukipita sehemu. Wakati fulani wana challenge, nawaambia katika umri wako kubaliana na hicho ambacho kinaonekana kwa sasa, lakini jikosoe tu kwenye tabia kwamba tabia ninayofanya hii haifanani na ninachokifanya. Ukijikosoa hivyo utafanya vizuri. Kwa jambo kubwa, mimi kama mkurugenzi wa shule hizi tatu, ni kweli ni kijana, lakini siishi maisha ya ujana kiasi hayo ambayo watu wanafikiria. Naishi maisha yale ya kuheshimu mipaka ya ninachokijua kwamba mimi ni kweli ni kijana, lakini nje hapo mimi ni kiongozi, mimi ni kiongozi, mimi ni mkurugenzi, lakini mimi ni baba. Kwa hiyo watoto wangu wakiniona wanataka kuona baba anafanana vipi, wafanyakazi wangu wakiniona wanataka kuona mkurugenzi wangu anafanya kazi vipi, lakini wafuasi wangu na wananchi wakiniona wanataka kuona kama kiongozi mkubwa nafanana vipi, kwa sababu niko kwenye nafasi ambayo hutakiwi tena kuonesha ujana. Ninapozungumza ujana, ujana maana yake mtu anaweza akafanya kitu fulani wakasema kwa umri wake hakupaswa kufanya haya mambo. Sasa lazima hayo yakubali, ya absorb kwamba sasa huu naacha. Mimi ni mkurugenzi, nalea watu ambao wana familia zao huko, wana wake zao, wana waume zao. Kwa hiyo lazima usimame kama mlezi. Lakini mimi ni kiongozi ambaye naongoza mkoa mkubwa sana huu. Kwa hiyo ni mkoa ambao Nawakilisha wenzangu kwenye maamuzi makubwa, kwenye vikao vizito, kwa hiyo nahitaji kuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Sasa yote haya wala hakuna refa wangu mimi. Refa wangu mimi ni kwa sasa ni kiongozi. Haya anayofanya kama kiongozi yana miko yake. Mimi ni mkurugenzi. Haya anayofanya kama mkurugenzi yana miko yake. Mimi ni baba. Haya anayofanya kama baba yana miko yake. Lakini mimi ni kijana. Lakini kijana yupi? Kijana yule ambaye anatamani siku akizeeka basi watu waseme ujana wake katika lugha nzuri. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunapofunga mwaka, haya ndio mambo ya msingi ambayo kila mtu anapaswa kuyajadili. Kikubwa nilichosema hapa sana, tusiende na njia ambazo wenzetu wanazi nani. Kwa hiyo tutafute, kama unahisi unachokifanya ni sahihi, kipende, kipende na ukifanye kwa nguvu zote, lakini usitoke kwenye mstari kwa sababu ya kelele. Hata kama kuna maumivu, wewe vumilia maumivu. Ndicho ambacho mimi kimenifikisha hapa, kwamba hakuna nafasi ambayo nimeipata aidha ya kumiliki mali, aidha ya kukaa kwenye uongozi au ya kuwa hivi, nilipata labda kwa shangwe, makofi au kirahisi. Hapana, nilipata changamoto kubwa, nilipata milima mikubwa, nikapata miba mikubwa, lakini nilipata kelele nyingi. Nilizishinda hizo kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kwenye nafasi yangu ya kutumikia hivi ambavyo naona natumikia.